Watu still wameendelea kuhoji sana kuhusiana na maisha ya Diamond ambayo ni personal lifestyle, kuhusiana pia na ile skendo ambayo imekuwa ikimwandama sana ya mshikaji bwana amekuwa akifuga manyoka bwana. Nafikiri ni swala ambalo inabidi mwisho wa siku watu waweze kuelewa kabisa kwamba mchizi kuhusiana na masuala mazima ya Kifrimason ama 666 kama kawaida 666 michezo yake, lakini pia kuanzia hata kodi ambazo amekuwa akizivaa na hata swala zima la pete, lakini pia cheni na maisha mazima ambayo Diamond kama kawaida yake amekuwa akiishi. Na ndio maana pia nitakukumbusha hata katika ngoma ya Komasava kwenye video, nafikiri uliweza kuona kabisa kwamba ile pete ambayo aliweza kuivaa ambayo ilikuwa inabadilika badilika ni pete ambayo bila shaka ilikuwa ina alama mojawapo ya Kifrimason. Sasa mchango mzima kila mmoja anahoji kwa upande wake, kwa sababu tunajua Diamond kwa sasa hivi ni msanii mkubwa, anatuwakilisha vyema, hili hatukatai na tunalikubali, ila shida ni kwamba kuhusiana na swala zima la kufuga manyoka ndani ya jumba lake. Huu umekuwa ni mchongo ambao umeweza kuvuja sana siri ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiifahamu na wakiijua, ila wanashindwa kujua kwamba je, shida ni nini ama anafuga kwa sababu gani? Kwa sababu ya mafanikio yake katika mziki, ama ndo naweza kasema kabisa kwamba zile swal, lakini pia na mazingira ambayo wamekuwa wakipewa na waganga wao, kwa sababu pia ilishawahi kuzuka pia naye Diamond ni mmojawapo wa wasanii ambao wamekuwa wakienda sana kwa waganga ili mali kuendelea kulinda ile heshima ya mziki wake, lakini pia na ubora ambao amekuwa nao katika soko la kimziki wa Bongo Flava. Kwa nafikiri ni wakati ambao inabidi watu waweze kuelewa kabisa kwamba ndo hali halisi ya maisha personal ya msanii Diamond Platnumz Nasib Abdul Simba la Masimba Dangote. Cha msingi tukutane kwenye comment as always in Hatuboi Media, mostly short and clear.